Zijazo za saa 1 na saa 3 usiku wa leo. Kwingineko, wasiwasi umeibuka kuhusu utegemezi wa msaada wa wafadhili katika kukabiliana na magonjwa yaliyotelekezwa na ongezeko la magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa punde ufadhili huo utakapokatika. Wito umetolewa kwa serikali za kaunti kuchukua jukumu la kupambana na magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa kama vile kichocho kama njia moja ya kuboresha sekta ya afya humu nchini. Hatua hiyo imeibua wasiwasi kuwa maendeleo yaliyofanywa katika kudhibiti magonjwa hayo yanaweza kuporomoka iwapo ufadhili wa kutosha hautapatikana.
Are working with a multi-stakeholder team of water, education, CBOs, NGOs. We are bringing all partners on board so that we can help in improving and gaining and sustaining the gains that we've made.
Been able to invest close to $1.5 to $2 million per county, depending on the size. All these counties are not the same in terms of size, but approximately that's the amount we've been able to invest in each of those counties, with a focus on looking at sustainability.
We have allocated 13.5 million for the same. And next financial year, we have allocated 15 million, which I know our county assembly will push through so that it will help us in what the partners have been doing. They have been doing deworming in our schools and in the communities.
Katika